Kumiliki magari hayo. Aidha, wengi wanasema kuwa mahali rasmi pa kuhakikisha magari yao yamepata nguvu hitajika za umeme. Joel Nyandieka, mshikadau mmoja katika sekta ya uchukuzi, ametoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuongezea vituo vya kuwekeza umeme katika magari hayo.
In this region, the major concern we've gathered is one is awareness of the e-mobility sector, range anxiety. So people are concerned, if today I buy the car, where will I charge, the charging infrastructure and everything, which most of the comments have already been incorporated on the policy document. And since it's still a new environment, we are trying to see measures which will be put in place to enable fast track of the implementation of e-mobility. Major component for us is to reduce the green gas emission on the public transport sector, or the transport sector initially, because it contributes, is the second largest contributors on emission, which has really affected our climate change. So the issue of cold weather is not a concern because the cars are not being charged through solar. The cars are being charged directly by electricity. When it comes to the issue about partnership with the national government, county government, and also the other concern that has come, there must be a PPP provision, such that if investors come in and they really want to put up the infrastructure for the charging system or the mobility operation ecosystem, the county government should be in a position, or the national government should be in a position to enable or to make it easy for them to facilitate their business.
Kitu kama charging system. Charging system imekuwa ni shida because hatuna stima everywhere. Stima inapatikana kwa town, lakini kwa msituni hatuna stima. So napata gari kama hii kubwa, watu ya matatu, watu ya nini, na ukienda nchi zingine unakuta pahali ya kuchaji iko everywhere. Saa hii ni ngumu sasa kuchaji stima, na kama gari ilikuwa inaendesha njiani ifike katikati ikose speed, ni nini itafanyia hiyo mjamaa kama hako na mteja kama watu ya bodaboda? Secondly, kuna hii weather ina change hapa Kenya, sio kama Amerika. Ukienda kama Moro, ukienda kama Kisii, ukienda bali nyingine unakuta hiyo nchi kama siku mzima nchi imekuwa ni ile baridi. Ukienda kama Limuru, ni nini kitachaji ile betri ndio gari ipate na speed ya kwenda? So tunakubaliana na hii maoni, lakini lazima tufundishwe sana, na tunataka Kenya pia walete ile system ya ku make sure kila kitu iko sawa. So system ya kuchaji ndiyo iko shida, kwa sababu inakuwa ya kwamba hakuna pahali ya kuchajia. Second is spare parts. Spare parts hii gari ni shida because hatujaambiwa tutatoa wapi spare parts. Na hao watu ya mechanic hawajafundishwa vile spare part imekuja, hiyo gari imekuja na spare part gani. So kama saa hii sasa gari ikiharibika, tutaenda wapi kwa mechanic? So vitu kama hilo nataka tuambiwe ili viletwe, ili sisi tukubaliane tununue.
Zaidi ya watu 30 wanaoishi na ulemavu kaunti ya Kisumu wamenufaika na msaada.